Mungu na awabariki.
So
Nawatakia usikilizaji mwema katika ibada.
I wish you all the best in listening the word of God now.
Mbarikiwe.
Be blessed.
Hallelujah.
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 It's another very good morning
Ni asubuhi tena njema sana leo
that the Lord has given us.
Mungu ambaye ametupatia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you very much for coming
Nakushukuru wewe kwa kuja kwako
to worship the Lord with us.
ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja.
Those who are coming for the first time,
Wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza
or those who have been here long time ago,
na hata wale ambao walishawahi kuwepo hapa kwa muda mrefu uliopita na leo wapo tena hapa, tunakukaribisha sana.
and they are here again, you're warmly welcome. We feel so honored
Tunajisikia heshima kubwa sana
that you made a decision to worship with us today.
umefanya uamuzi wa kuja kuabudu pamoja na sisi siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
The message of today
Ujumbe wangu wa leo
is, I can say, a continuation of the message about 2 weeks ago,
ni mwendelezo tu wa ule ujumbe wa wiki mbili zilizopita,
which we learned about the power in the blood of Jesus.
ambao kwa wiki hiyo iliyopita tulijifunza kuhusu nguvu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today we are going to meditate upon the love of God
Leo tunaenda kutafakari kuhusu upendo wa Mungu
and the justice of God.
na haki ya Mungu.
I have entitled the message,
Nimeipa ujumbe huu jina
Great, Great Love
upendo mkuu,
and the Justice of God was shown on the cross of Jesus.
upendo mkuu na haki ya Mungu ulionyeshwa pale msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, if you can open the Bible,
Tafadhali kama unaweza kufungua Biblia yako,
John chapter 3,
Yohana sura ile ya 3,
our very popular verse,
ni mstari wetu ambao unafahamika sana
and some of us,
na baadhi yetu,
maybe you have it at heart,
na unawezekana ukawa unao mstari huu moyoni mwako.
and you can even read it from memory.
Unaweza kusoma hata kutoka tu moyoni moja kwa moja.
That's very good.
Hiyo ni nzuri sana.
This verse says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life.
Mstari huu unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
I'm reading this verse from New King James Version.
Ninasoma mstari huu kutoka katika toleo la King James.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, For God so loved the world.
Biblia inasema kwamba Mungu alipenda ulimwengu.
The love of God made God to give something.
Upendo wa Mungu ulimfanya Mungu aweze kutoa kitu
Made God to give something so precious to him.
ambacho alimfanya Mungu atoe kitu ambacho kinaweza kugusa na yeye mwenyewe,
The only something so precious to him.
kitu ambacho ni cha thamani sana kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
God gave the only begotten Son
Mungu akamtoa mwanawe wa pekee kabisa
to come on earth
ili aje duniani,
and be so low.
na akaja akajishusha sana,
And after being so low,
na baada ya kujishusha sana
he preached the gospel of Jesus Christ,
akahubiri injili ya Yesu Kristo,
taught people about his kingdom,
akawafundisha watu kuhusu ufalme wake, na zaidi ya pale akaenda chini zaidi,
and later he went even lower. Then he accepted to die at Calvary.
akakubali kufa pale msalabani Kalvari.
He was crucified on the cross.
Aliweza kusulubiwa pale msalabani.
That was the love of God.
Huu ulikuwa ni upendo wa Mungu.
And the justice of God required that
Na haki ya Mungu ilitakiwa
everything should be penalized by death.
kwamba kila dhambi inatakiwa ipewe adhabu ya kifo.
And the love of God made that Jesus should die in our behalf.
Na upendo wa Mungu Sasa upendo wa Mungu ulitakiwa kwamba Yesu Kristo afe kwa niaba yetu katika dhambi,
So as to justify the justice of God.
ili aweze kuiweka haki ya Mungu sahihi katika usahihi wake.
God is so holy and God is so just.
Mungu ni mtakatifu sana na Mungu ni mwenye haki sana.
These two characters
Hizi tabia hizo mbili za Mungu zilimfanya Yesu awepo pale msalabani.
made the cause of Jesus Christ. God demonstrated the love
Mungu alionyesha upendo wake ambacho alitupenda sisi.
which he has loved us. Brethren, we are loved of God.
Ndugu, na kuambia kwamba tunapendwa na Mungu.
You remember, let me repeat again.
Unakumbuka, ngoja nirudie tena.
Jesus lived on earth
Yesu aliishi duniani kama binadamu tu wa kawaida, lakini yeye alikuwa ni Mungu.
as a human being. He who is God. He went low
Alishushwa chini
just to become like one of his creatures.
ili kwamba aweze kufanana na sisi tulio hapa duniani,
The things he created himself.
vitu ambavyo yeye mwenyewe ameviumba,
So that he can win us to God.
ili aweze kufanikiwa akupeleke sisi kwa Mungu.
That's how deep the love of God.
Hii ndio ukubwa wa upendo wa Mungu unavyoonekana.
Jesus, he accepted
Yesu alikubali,
that he is going to be tortured,
alieleza kwamba anaweza kuteswa, anaweza kushushwa chini kabisa.
that he is going to be lowered. Even when Simon Peter tried to fight for him,
Hata pale Simon Petro alipotaka kupigana kwa niaba yake,
he told Peter that he should return his sword to its place.
akamwambia kwamba rudisha upanga wako kwenye ala yako,
For he did not come to kill.
kwa sababu yeye hakuja kwa ajili ya kuua.
He came so that they can have life abundant.
Ni kwamba alikuja ili kwamba mtu awe na uzima tele.
Hallelujah!
Haleluya!
That's the love of God.
Huu ndio upendo wa Mungu.
He loved us so much that Jesus had to leave his mighty kingdom
Alitupenda sana kwamba ikamfanya Yesu Kristo aache ule ufalme wake mkuu
in heaven, where he was greater than the angels.
kule mbinguni, ambayo kule alikuwa ni mkubwa kuliko malaika.
He was the second only to God.
Alikuwa yeye na nafasi ya pili kutoka kwa Mungu.
Hallelujah!
Haleluya!
God loves you so much.
Mungu anakupenda wewe sana.
Even now, he is still loving you.
Hata sasa bado anaendelea kukupenda sana.
Hallelujah! The message of today has been preached, all been preached, to remind you that Jesus loves you and he's about to come back.
Haleluya! Ujumbe na kwamba ujumbe wa leo unataka kukumbusha kwamba Yesu bado anakupenda na pia atarudi karibuni.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus is no longer a simple human being.
Yesu Kristo sio binadamu kama vile walivyokuwa mwanzo wa kawaida.
He's no longer weak.
Yeye wala sio dhaifu.
He's a mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu, na yeye anarudi tena.
He is coming back. All the telltales of his coming.
Wale wote,
All the telltales that he is coming.
kuna ishara zote kwamba karibu Yesu Kristo anarudi
They are to be seen.
zinaonekana sasa.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! When we read in Matthew,
Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo
they say people won't be settled
kwamba watu watakuwa na mashaka
about what is going to happen.
kitu ambacho kinaweza kutokea katika kinaweza kupata ulimwengu,
Yes, right now, people all over the world, they are not contented with what is happening.
na kwamba mpaka sasa ni kwamba dunia nzima ina mashaka katika jambo ambalo linakwenda kukuta ulimwengu.
In fact, they are afraid.
Kwa kweli ni kwamba wanaogopa.
The scientists are saying maybe the whole world will be covered with water.
Kwa wanasayansi wachunguzi wanasema kwamba dunia nzima inaonekana kwamba huku mbele itakwenda kufunikwa na maji yote,
And maybe all the continents except Africa are going to be underwater.
na ni kwamba siku zote itaonekana maji, dunia zote itakuwa na maji, lakini Afrika itaonekana tu kidogo inaweza kabaki isiwe na maji. Mabara yote yatakuwa na maji, kasoro tu Afrika inaweza kawa ikabaki,
They'll be submerged in water.
itakuwa kidogo tu imezama kwenye maji.
That's what the scientists are saying.
Hivyo ndivyo wanasayansi wanasema.
They don't know what the world, they don't know what will happen in future.
Wanashindwa kuelewa kabisa kwamba sasa baada ya hapo maisha yataendeleaje tena.
They are afraid just as the Bible says.
Wanakuwa na mashaka kama Biblia pia inavyosema.
Another telltale
Na kionyesho kingine
is that sin is rampant in the world.
kwamba dhambi inakuwa imezidi ulimwenguni.
Hello?
Halo,
Homosexuality is now something which is very common.
kujamiana kwa jinsia ya kawaida sasa hivi kimekuwa kitu cha kawaida sana.
Even countries, yes, honorable countries like the United Kingdom,
Hata zile nchi ambazo zinaheshimika sana kama Uingereza
they are standing for it,
wanaisimamia kwamba lazima litendeke jambo hili,
that homosexuals should be respected.
kwamba kujamiana kwa jinsi ya kawaida lazima liweze kupewa nafasi. Ushoga lazima upewe nafasi katika taifa.
That's what they are saying.
Hivyo ndio mambo ambayo wanavyosema
They say people should be free.
kwamba watu lazima wawe na uhuru katika hili,
Yes, sin is rampant.
kwamba hiyo ni kwamba dhambi sasa imekumba ulimwengu.
That's what the Bible proclaimed in the days of the end.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika siku za mwisho
That is what will happen.
kitu ambacho kitatokea ni hiki,
The prime factor which shows us that Jesus is at the door knocking
kwamba kitu ambacho kikubwa zaidi kinaonyesha kwamba Yesu Kristo sasa yupo mlangoni anagonga
is the propagation of the gospel.
ni kuhubiriwa kwa injili ulimwengu mzima.
These things have never been before. This propagation of the gospel wasn't as it is now.
Sasa hivi huu jinsi injili inahubiriwa ilikuwa haijawahi kutokea tangu hapo mwanzo,
But now people all over the world,
lakini sasa watu wote wa ulimwengu huu
they can hear the gospel of Jesus.
wanaweza kusikia injili ya Yesu Kristo.
Hallelujah!
Haleluya!
Yes, even in the countries where it is forbidden to preach the gospel,
Ya ndio, hata katika nchi zile ambazo imeweka marufuku kuhubiri injili,
God has made it possible.
Mungu amefanya iwezekane kuhubiri injili kupitia mtandao wa internet, kupitia radio,
Through the internet, through the radio, people are reading about the word of God.
watu wanasoma neno la Mungu.
Jesus is being preached.
Yesu anahubiriwa huko.
This is the prime indication Jesus is coming back.
Hiyo ni alama kubwa kurudi kwa Yesu Kristo.
My brothers, let me remind you,
Ndugu zangu, nataka niwakumbushe, Yesu Kristo anarudi.
Jesus is coming. Be reminded, he is coming back as a king.
Hebu kumbuka kabisa kwamba anarudi kama mfalme,
He is coming back as the Lord of Lords,
anarudi kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
as the King of Kings. And the devil knows it.
Na shetani anajua hilo,
The devil is working very hard
na shetani anafanya kwa bidii sana,
to try to mislead the people of God.
anajitahidi sana ili aweze kuwapotosha watu wa Mungu.
He is creating so many ways in which people can be misled.
Anafanya kila mbinu ili watu waweze kupotoshwa kuhusu Mungu.
Beware.
Hebu uwe tayari,
Beware.
uwe na tahadhari,
Beware.
uwe na tahadhari.
Hallelujah.
Haleluya!
So that the devil won't cheat you.
Ili shetani na wewe asikudanganye.
So that you shouldn't be lured by what the devil does.
Usiweze kudanganywa kama vile watu wengine wanavyodanganywa na shetani.
Don't.
Usifanye hivyo.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is coming.
Yesu Kristo anarudi.
And the good thing is that
Na kitu kizuri ni hiki,
Jesus is coming back full of love to his church.
kwamba Yesu Kristo anarudi na upendo mkuu kwa ajili ya kanisa lake.
He is coming as a bride ready for his groom.
Anakuja kama bwana harusi kwa ajili ya bibi harusi wake.
Hallelujah. He's coming back to take the church.
Haleluya! Anarudi tena kuchukua kanisa lake.
Church, be ready.
Kanisa uwe tayari.
He's coming back to the church without wrinkle and without spot.
Anakuja katika kanisa lisilo na doa wala lawama.
This is what Jesus is doing right now in the whole world.
Hilo ndio jambo ambalo Yesu Kristo anafanya kwa ulimwengu mzima.
Those who are for him,
Wale ambao ni wa kwake,
God, Jesus sanctifies them even more.
kwamba Yesu Kristo anawatakasa zaidi na zaidi kwa wale ambao ni wa kwake.
Be ready to be sanctified and to be used with Jesus.
Uwe tayari uweze kutakaswa na uweze kutumiwa na Yesu Kristo.
We are living in the days of the end.
Tunaishi katika siku za mwisho sana.
No, at no other time, at no other time,
Hatuna muda mwingine zaidi. Hakuna tena muda zaidi
where people live in the days of the End as we are doing right now.
Kwamba hakuna siku tena nyingine ambazo watu wanaishi siku za mwisho. Tunaishi siku za mwisho kabisa kuliko watu wengine wote ambao walishawahi kuishi.
Right now, we are the people who are living at the very end.
Sisi sasa hivi tunaishi watu kama watu wa mwisho kabisa katika ulimwengu.
Jesus is knocking at the door.
Yesu Kristo anagonga hodi mlangoni, so kwa hiyo mkaribishe.
Hallelujah.
Haleluya.
The price of our redemption has been paid by Jesus.
Ile gharama za kwa ajili ya wokovu wetu imeshalipwa na Yesu Kristo.
It was a very high price,
Ilikuwa ni gharama kubwa mno, lakini Bwana Mungu amelipa.
but God paid it. He paid it so that you can receive the grace to be able to live a holy life.
Amelipa hiyo gharama ili kwamba wewe upate neema ya kuishi maisha matakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
He lived here in the world of sin and overcome sin.
Amen. Aliishi katika ulimwengu huu wa dhambi, lakini akaweza kuishinda dhambi.
He overcome sin for you and me.
Aliweza kushinda dhambi kwa ajili yako na yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
He overcome sin so that you also can overcome following his footsteps.
Kwamba yeye alishinda dhambi, kwa hiyo wewe pia unaweza kushinda dhambi kwa kufuata nyayo zake.
He overcomes sin so that you can enter into his kingdom.
Kwa hiyo unaweza kushinda dhambi na kuweza kuingia katika ufalme wake.
There is enough grace from God for you to be able to live a holy life if you want.
Kuna neema ya kutosha sana kuishi maisha matakatifu kama ukipenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants you to live a holy life.
Mungu anakutaka wewe uishi maisha matakatifu.
God wants you to be ready to be used with him.
Mungu anataka uwe tayari kutumika na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
God is very powerful.
Mungu ni mwenye nguvu sana.
Let me repeat again.
Ngoja nirudie tena.
Jesus was born in the world miraculously.
Yesu Kristo alizaliwa ulimwenguni kwa miujiza sana.
The power of God made him being born different from any other human being.
Nguvu ya Mungu ilimfanya yeye azaliwe tofauti sana na binadamu mwingine wowote.
He was born of a virgin.
Yeye amezaliwa kutoka kwa mwanamke bikira.
Hallelujah!
Haleluya.
Jesus lived on earth
Yesu Kristo aliishi duniani
and propagated the gospel.
na akahubiri Injili,
There is no other human being
na hakuna binadamu mwingine
in the past history and the history we are living in right now
katika historia iliyopita na historia ya sasa tunayoishi
who ever started something
ambaye akakianzisha kitu
which has been propagated in the world so widely like the gospel of Jesus Christ.
ambacho kimeweza kuhubiriwa ulimwenguni kote kama Injili ya Yesu Kristo.
The Bible or parts of the Bible.
Na Biblia na sehemu katika
The Bible, it has been translated in different languages more than any other religious book in the world.
Biblia imeweza kutafsiriwa katika lugha nyingi sana za ulimwenguni kuliko kitabu kingine chochote kile duniani.
I can dare to say
Naweza kusema kwamba
that parts of the Bible,
sehemu fulani ya Biblia, sehemu za Biblia,
they have been translated almost in every vernacular tongue of the world.
kwamba kila sehemu za Biblia zimeweza kutafsiriwa kwa kila lugha ya kitaifa na lugha ndogo ndogo.
No other denomination or religion can claim to have that.
Hakuna hata kabila lolote linaweza
No other religion.
hakuna dini yoyote ambayo inaweza kufanya kama hivyo, ambayo inaweza kudai kitu hicho kwamba
All religions,
dini yoyote zote,
they have failed to propagate their message as God has made the Bible to be propagated all over the world.
dini zote zilishindwa kuhubiri neno lao kama vile ambavyo Mungu ameiwezesha Injili iweze kuhubiriwa kote duniani.
It is the work of God, not the work of man.
Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwanadamu.
People have been fighting to destroy the Bible.
Watu wengi walikuwa wakijaribu sana kupigana kuharibu Biblia isiwepo,
In vain. In vain.
hawakufanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Because God, He is the owner of the Bible.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio mwenye hili neno lake,
And there is no other human being in the
Na hakuna binadamu mwingine katika ulimwengu huu wote
who is known
ambaye anaweza kufahamika
almost with all humankind
kwamba hawezi kufahamika kwa binadamu yeyote wa aina yoyote katika ulimwengu huu kama Yesu Kristo.
like Jesus Christ. Why?
Kwa nini?
Because his name heals.
Kwa sababu jina lake linaponya,
Because his name gives power.
kwa sababu jina lake linatoa nguvu.
No other name in the world can heal than the name of
Hakuna jina lingine ambalo katika ulimwengu linaweza kuponya kama jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
And this we can demonstrate it.
Na hilo tunaweza kulithibitisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is preaching not by mere word, by human reason.
Kwa sababu Yesu Kristo hahubiri neno lake, hahubiri kwa maneno tu matupu bila kitu cha kuonyesha,
Hallelujah. Because there are so many religions in the world, God made it a purpose.
kwa sababu kuna dini nyingi sana katika ulimwengu huu wanafanya kwa makusudi.
No, God made it a purpose
Mungu anafanya kwa makusudi kwamba Biblia na Yesu Kristo
that the Bible and Jesus Christ, they should be famous more than any other.
lazima viwe vina maarufu sana kuliko kitu chochote.
Get the power in the name of Jesus.
Alitoa nguvu katika jina la Yesu Kristo,
God, when the name of Jesus is pronounced,
kwa sababu katika jina la Yesu Kristo unapohubiri
so that when the name of Jesus is pronounced,
kwamba mahali popote jina la Yesu Kristo linapotajwa,
healing should be the result.
uponyaji lazima yawe ni matokeo yake.
Hallelujah!
Haleluya!
Devil shut and are cast out in the name of Jesus.
Mapepo na vinyamkela vyote vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
That is how the love of God is demonstrated.
Hivyo ndivyo ambavyo upendo wa Mungu unaweza kuthibitishwa.
That even a fool
Hata kama mtu akiwa ni mpumbavu,
can open his eyes
anaweza akafungua masikio yake,
and try to look deep why in the whole universe the name of Jesus is so powerful.
anaweza kufungua masikio yake na kujua, kutafakari kwamba kwa nini jina la Yesu lina nguvu sana katika dunia hii.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus is coming back again.
Yesu anarudi tena.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi tena.
Let me tell you, church,
Ngoja nikwambie tena kanisa, uwe tayari, anarudi tena.
get ready. He is coming. Indeed, he is.
Ni kweli kabisa, anakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
No stone has been left unturned.
Hakuna jiwe lililobaki juu ya jiwe.
God has made it that all normal human beings,
Mungu amefanya kitu kwamba kwa binadamu yeyote wa kawaida,
especially those humble people,
hasa wale watu ambao wanajinyenyekeza,
not the people who are in their religion themselves, they are sinners and they disobey God,
sio kama wale watu ambao wako kwenye dini zao alafu wanafanya dhambi na kutomtii Mungu.
but those people who are humble and not knowing that they are following a false religion,
Ni kwamba kwa ajili ya watu wale tu ambao ni wanyenyekevu alafu wanafuata, hawajui kwamba wanafuata dini ambayo sio sahihi.
God shows the miracles in the name of Jesus so that they can turn and follow Jesus, the true begotten Son of God.
Wao Mungu anawafanyia pia miujiza ili waweze kutambua kwamba Mungu anawapenda na kuwapa mwanawe pekee Yesu Kristo.
Whoever hears my voice,
Mtu yote ambaye anasikia sauti yangu hii
be informed that Jesus is the Lord of Lords.
aweze kufahamu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
Just try him, pronounce him, receive him, and if you stand 1 month and you find there is nothing in you, come to me.
Hebu jaribu umkiri Yesu na kumtangaza, alafu uone baada ya mwezi mmoja kama hujaona kitu chochote, uje kwangu, tutaomba pamoja.
We will pray together. At least you will see transformation in your heart. At least you will see transformation in your heart.
Angalau kwa kitu fulani utaona, kwa sababu fulani utaona mabadiliko katika moyo wako.
I'm so happy to preach the gospel of Jesus.
Nina furaha sana mimi kuhubiri injili ya Yesu Kristo,
We preach and he confirms our word by signs and wonders.
kwamba sisi tunahubiri, lakini yeye pia anathibitisha neno lake kwa miujiza na ishara.
Let us see in Mark.
Hebu tusome sasa katika Marko.
That's why it says,
Hivi ndivyo ambavyo inavyosema.
this is the love of God to show us how he loves us and to show us that he is serious, that we should understand who Jesus is.
Huo ndio upendo. Hilo ni kwamba inatukumbusha sisi kuona kwamba upendo wa Mungu ukoje na jinsi Yesu Kristo mwenyewe alivyo.
I'm reading from Mark chapter 16.
Nasoma katika Marko sura ya 16
And starting from verse 19.
naanza katika mstari wa 19.
So then, after the Lord had spoken to them, he was received up into heaven and sat down at the right hand of God.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
And they went out and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs. Amen.
Nao wale waliotoka wakahubiri kote kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Hallelujah.
Haleluya.
God is confirming that he is God in action
Mungu anathibitisha kwamba yeye ni Mungu katika matendo yake anayofanya.
by raising people who are lame,
Anainua kwa kuwainua watu ambao walikuwa ni viwete.
by healing people who are sick,
Alikuwa kwa kuwaponya watu ambao walikuwa ni wagonjwa,
by transforming prostitutes to saints,
kwa kuwabadilisha wale ambao walikuwa ni makahaba wawe watakatifu,
by transforming robbers to pastors.
na aweze kuwabadilisha majambazi kuwa wachungaji.
Hallelujah!
Haleluya.
So, you shouldn't blame God
Kwa hiyo usiweze kumlaumu Mungu wakati anapokuja
when he comes through Jesus Christ to take his church.
kwa kupitia Yesu Kristo kuchukua kanisa lake.
You shouldn't say, I was in another religion, I didn't know.
Huwezi kusema kama mimi nilikuwa katika dini nyingine na nilikuwa sijui
Some other religions are just fabrications of the devil.
kwamba watu na dini nyingine,
Some other religions are fabrications of Satan.
kwamba kuna dini nyingine ambazo wao ni wanatoa tu mazao ya ibilisi katika kazi zao.
And that's
Na kwa hiyo hiyo ni kwa nini?
why they don't have the proof as the proof the name of Jesus has.
Na ndio maana wao hawana kitu cha kuthibitisha kama kilivyokuwa kwa Yesu Kristo ambao sisi tunacho.
Hallelujah!
Haleluya.
And I'm very grateful to God
Mimi namshukuru Mungu sana.
because it doesn't take time to be able to see the name of Jesus in action through yourself if you are going to be honest.
Haichukui sana muda kwamba ili uweze kuthibitisha kwamba nguvu za Yesu Kristo zinatembea hata kwako wewe mwenyewe kama unaishi maisha matakatifu.
Hello!
Halo.
If you accept Jesus Christ as your Lord and Savior,
Kama unamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako
and you study His Word,
na umejifunza neno lake
and you worship Him,
na umwabudu yeye na unapohubiri Injili na ukiomba katika watu wagonjwa, lakini ngoja nikuhakikishie kwamba
and you preach the gospel, if you pray on sick people, let me assure you, Jesus will manifest himself.
Yesu Kristo lazima ajidhihirishe yeye mwenyewe.
If you are going to pray for 100 people,
Kama utaweza kuomba kwa ajili ya watu 100 na ukiwa unaomba unasoma Biblia
and you have been reading the Bible, and you have been worshiping God,
na ulikuwa tayari unamwabudu Mungu
and you have been living a holy life,
na ulikuwa ukiishi maisha matakatifu,
God will come out and heal those people you are praying for.
Mungu atatokea na kuwaponya wale watu ambao ulikuwa unaombea.
Not necessarily all of them.
Sio lazima kwamba wale ni wote kabisa,
Not necessarily.
sio lazima, lakini angalau
But at least a few of them will be healed.
wachache wao wataponywa, labda 50%, labda 80%, lakini wewe utashuhudia, lakini wewe ni shahidi.
Maybe 50%, maybe 80%, but you are a witness. You have seen people here
Unaweza kuwaona watu hapa
being healed 100%.
wakiwa wakiponywa kwa 100%,
And some of them, they may not be healed,
na wengine wanawezekana wasiponywe.
but that's the will of God. That's why we pray.
Hiyo ni pia bado iko katika mpango wa Mungu, na ndio maana tunaomba.
But one thing is that they get healed.
Lakini kitu kimoja kwamba wanapokea uponyaji.
And that, I repeat again, God is only doing that to show that the name of Jesus is above every name.
Hiyo ndio nataka nirudie tena kwamba Yesu Kristo anafanya hayo yote ili kuthibitisha kwamba jina la Yesu Kristo ni juu ya majina yote.
Jesus is the name above every name.
Jina la Yesu Kristo ni juu ya majina yote.
We don't care what other people say about Jesus.
Hatujalishi kwamba watu wengine wanazungumza nini kuhusu Yesu Kristo.
We don't care what they call him to be.
Haijalishi kwamba wao wanamuita ni nani,
But we know about any shadow of doubt
kwamba sisi tunaamini bila shaka yoyote kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
that Jesus Christ is God. Hallelujah!
Haleluya!
And he is coming back again.
Na anarudi tena kwa mara ya pili.
The Bible says, he'll come back with clouds,
Na Biblia inasema atakuja na mawingu na kila jicho litamuona.
and every eye his vision. Hallelujah!
Haleluya!
Jesus is the Lord of Lords and the King of Kings.
Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Jesus is the name above every name.
Yesu Kristo ni jina juu ya majina yote.
Jesus is the name which God has given us.
Jina la Yesu ni jina ambalo Yesu Mungu ametupa sisi,
There is no other name.
na hakuna jina lingine.
Tell me one if you have.
Niambie mimi kama ulipo kweli lingine, jina ambalo linaweza kuponya,
The name which heals. The name which is so powerful in all generations.
jina ambalo lina nguvu katika vizazi hivi vyote,
The name when called in Ethiopia.
jina ambalo linaitwa linatumiwa kule Ethiopia,
The name which is called in Sudan.
jina ambalo pia linatumiwa kule Sudani,
The name which when called in Europe.
jina pia ambalo linatumia hata Ulaya kule,
It has the same effect,
lote linafanya kazi sawa, linawafanya watu wawe na furaha
making people happy because they have received their sick.
kwa sababu wanapokea wagonjwa wao wakiwa wazima kabisa, wameponywa.
Completely healed. Hallelujah!
Haleluya!
The name Jesus Christ, after being pronounced on people who are barren,
Jina la Yesu Kristo, baada ya kutajwa kwa wale watu ambao wamefungwa,
we have seen barren.
kwa sababu tunaona wale ambao waliotasa,
We have seen those barren wombs receiving children.
tunaona wale ambao walikuwa tasa wanapokea watoto.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus is the name above every name.
Jina la Yesu ni jina juu ya majina yote.
I wish I could have another language to say about the name Jesus.
Nilifikiria kwamba nilikuwa na lugha nyingine ya kutaja kuhusu jina la Yesu,
But let me say it again.
lakini sasa nirudie tena kusema kwamba jina la Yesu linaponya,
The name Jesus heals. The name Jesus consoles.
kwa sababu jina la Yesu linafariji.
The name Jesus is the name above every name.
Jina la Yesu ni jina juu ya majina yote.
Pronounce Jesus in your problem.
Na kutaja jina la Yesu unapokutana na matatizo yako,
Pronounce Jesus in your happiness.
kutaja jina la Yesu wakati unakuwa pia katika furaha,
Pronounce Jesus everywhere.
kutaja jina la Yesu mahali popote pale,
Pronounce Jesus and you'll be blessed.
taja jina la Yesu mahali popote utasikia unabarikiwa.
Jesus is the name above every name.
Jina la Yesu ni jina juu ya majina yote.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus is our Lord.
Yesu Kristo ni Bwana wetu,
And I'm happy to be his servant.
na nina furaha pia kuwa mtumwa wake mimi.
I'm pleased to be serving him.
Ninasikia vizuri kuweza kumtumikia yeye.
Oh, let me announce to you,
Nataka niwatangazie ninyi yote,
Jesus is coming back.
Yesu Kristo anarudi tena.
Jesus is at the door knocking.
Yesu Kristo yupo mlangoni anagonga.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! Don't be fooled with what is happening in the world.
Hebu usidanganywe na mambo yale ambayo yanatokea katika ulimwengu.
Don't be fooled with fornication.
Usipumbazwe na mambo ya zinaa,
Don't be fooled with any other thing.
usipumbazwe na dhambi nyingine yoyote,
And throw away this gift of God.
na ukaitupilia mbali hiyo neema ya Mungu.
Hold fast to the name Jesus.
Shikilia sana jina la Yesu Kristo.
Jesus is the name above every name.
Jina la Yesu ni jina zaidi ya majina yote.
Jesus is the name above every name.
Jina la Yesu ni zaidi ya majina yote.
Jesus, Jesus, Jesus is our Lord.
Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana.
Let me read the Bible
Ngoja sasa nisome tena kwenye Biblia
and a reminder that he is coming back.
kwamba nikukumbushe kwamba Yesu Kristo anarudi tena.
Acts
Matendo ya Mitume
chapter 1, verse 9.
sura ile ya kwanza mstari wa 9.
Had spoken these things, while they were watching, let me say something, the background of this, they are talking about
Ngoja niseme kidogo kwanza kuhusiana na hili ambalo Yesu anataka kulisema.
This was when Jesus was being taken to heaven.
Hapa ilikuwa ni kwamba wakati ule Yesu Kristo alikuwa anataka kunyakuliwa kwenda mbinguni. Aliponyakuliwa kwenda mbinguni.
Well, verse 9 of Acts chapter 1.
Mstari ule wa 9 katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza.
Now when he had spoken these things,
Wakati
while they watched, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likamtokea kutoka machoni pao.
And while they looked steadfast towards heaven as he went up, behold, two men stood by them in white apparel,
Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
who also said, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus, who was taken up from you into heaven, will so come in like manner as you saw him go into heaven.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
This is what the angels told the people of Galilee,
Hivyo ndivyo malaika wa Mungu wale walivyowaambia wale watu wa Galilaya
that Jesus will come back as he went.
kwamba Yesu Kristo atakuja vile vile kama alivyokuwa ameondoka.
Hallelujah!
Haleluya!
He is, my brethren, Jesus is coming back,
Ni hivyo, ni kweli kabisa kwamba ndugu zangu, kwamba Yesu Kristo anarudi tena,
ready to rapture the church.
tayari kulichukua kanisa.
Are you the church?
Je, wewe ni kanisa?
Nobody can answer this question for you. It's you and you only who can answer that.
Hakuna mtu anaweza kujibu swali kama hilo kwa ajili yako, kwa niaba yako, ila ni wewe mwenyewe unaweza kujibu.
When I say church in this perspective,
Ninaposema kanisa katika maana hii,
I mean the invisible church.
namaanisha lile kanisa lisiloonekana.
The church of Jesus Christ known by God and Jesus himself,
Kanisa la Mungu tu ni lile ambalo linafahamika na Yesu Kristo na Mungu mwenyewe,
which is assembled in the spiritual realm,
ambalo linaonekana katika, limekusanyika katika ulimwengu wa kiroho.
assembled with God.
Mungu mwenyewe ndiye amelikusanya.
The church of people who are obeying Jesus entirely.
Kanisa la Mungu ni lile ambalo linamtii Yesu Kristo kwa undani kabisa.
They have left everything for him.
Wameacha kila kitu kwa ajili yake,
They are following him without any hesitation.
wanamfuata yeye bila shaka yoyote.
In joy, they follow him.
Wanafurahia, wakifurahi, wakiwa na furaha wanamfuata,
Worship, right? In hardship, they still follow him.
na hata wakipitana katika magumu bado wanaendelea kumfuata.
Even when they confront death, they still pronounce his name.
Hata kama wakati wanakabiliana na kifo bado wanaendelea kulikiri jina lake, wanaendelea kulitaja jina la Yesu Kristo.
They pronounce the name of Jesus. Hallelujah!
Haleluya!
The name of Jesus is above every name.
Jina la Yesu Kristo ni zaidi ya majina yote.
You better start using it today.
Ni vizuri ukaanza kulitumia kuanzia leo.
If you have been using it,
Kama ulikuwa umeanza kulitumia, ni vizuri sana, endelea kulitumia tena na zaidi.
very good. Use it even more. It is a gift from God to us.
Ni zawadi ya Mungu aliyotupa kwetu sisi.
It is a name which will see you victorious in every area.
Ni jina ambalo utaliona likileta ushindi kwako katika kila eneo.
I am talking about the name Jesus.
Ninazungumza kwa habari ya jina la Yesu Kristo.
That it is a name above every name.
Ni jina zaidi ya majina yote.
Jesus is not a prophet only.
Yesu Kristo sio nabii tu.
Jesus is not a preacher only.
Yesu Kristo sio mhubiri tu.
Jesus is not a teacher only.
Yesu Kristo sio mwalimu tu.
Jesus is not only a healer.
Yesu Kristo sio tu ni mponyaji.
Jesus is not only a creator.
Yesu Kristo sio tu kwamba ni muumbaji.
Hello?
Halo.
Did you know that even the creator?
Unafahamu kwamba hata kuna vitabu vya dini vingine vinamwita kwamba Yesu Kristo ni muumbaji,
Even if they don't want to call him God,
hata kama hawataki kumuita kwamba yeye ni Mungu,
but their books,
lakini vitabu vyao,
I think it's chapter 3 of their books, their books agree that Jesus is the creator.
nafikiri kwenye kitabu cha kwenye sura ya 3 kitabu chao inakubali kwamba Yesu Kristo ni muumbaji,
And the creator is always God.
na siku zote muumbaji ni Mungu,
He who creates is God.
ambaye anaumba yeye ni Mungu.
Jesus is God.
Yesu Kristo ni Mungu.
Hallelujah!
Haleluya.
So, here, the people of Nazareth,
Kwa hiyo hapa tunaona watu wa Nazareti
they were told that Jesus will come back.
kwamba wameambiwa Yesu Kristo atarudi tena.
The love of Jesus Christ,
Upendo wa Yesu Kristo,
the love of him was clearly shown
upendo wake kwa wazi ulikuwa umeonyeshwa
when he died for us while we were still sinners.
kwamba alikufa kwa ajili yetu wakati tungali tuna dhambi.
Let us read in Romans chapter 5, verse 8.
Hebu tusome katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8.
Romans
Warumi
chapter 5,
sura ile ya 5
verse 8.
mstari ule wa 8.
I will read in Jesus' name.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
But God demonstrates his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
That's how the love of God made it possible for Jesus to die for us.
Hivyo ndivyo ambavyo upendo wa Mungu ulisababisha Yesu Kristo afe kwa ajili yetu.
That's how the love and justice of God was demonstrated on the cross.
Hivyo ndivyo ambavyo upendo wa Mungu na haki yake imeweza kuonyeshwa pale msalabani.
Hallelujah!
Haleluya.
Let me speak with you
Hebu sasa niseme na wewe kwa binafsi peke yako, wewe ndio weka jina lako pale.
personally. Yes, you. Put your name there. Are you ready if Jesus is coming back?
Wewe uko tayari kama Yesu Kristo atarudi leo?
Are you ready?
Uko tayari?
If you find that there are obstacles,
Kama utaona kwamba moyoni mwako kuna kikwazo fulani, hebu kiondoe.
remove it. Jesus is coming.
Yesu Kristo anarudi.
There is no obstacle which cannot be pulled down.
Hakuna kikwazo ambacho kinaweza kushindikana kuondoshwa.
If you humble yourself and go before God,
Kama ukijinyenyekeza wewe mwenyewe na Mungu kama alivyo Mungu,
and go before God,
na kwenda mbele za Mungu,
if you reach there,
kama utafanya hivyo na kumwambia Mungu na kile kikwazo, na kumwambia Mungu,
tell God the obstacle and say, God, I don't have enough power to remove this obstacle.
mimi sina nguvu ya kutosha kuondoa kikwazo hiki, nisaidie, kiondoe tu kutoka chini.
Help me pull it down, Lord. Hallelujah.
Haleluya.
If it's necessary,
Kama ni lazima,
you can even fast
unaweza hata ukafunga
and tell God while you fast.
ukamwambia Mungu wakati ukiwa umefunga,
The God help me.
Mungu nisaidie mimi, niondolee kikwazo hiki, nataka kuwa tayari unapokuja.
Remove this obstacle. I want to be ready when you come. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, if you are not born again,
Na hata kama utakuwa hujazaliwa upya,
you can receive Jesus Christ
unaweza pia ukampokea Yesu Kristo
and your sin will be forgiven.
na dhambi zako zitasamehewa kabisa.
He is the only man
Yeye ni mtu pekee
who came in the world,
ambaye anaweza katika ulimwengu huu,
who shed
ambaye alikuja katika ulimwengu huu,
his blood for our redemption.
ambaye amemwaga damu yake kwa ajili yetu ya ukombozi wetu,
And through his blood you can be forgiven.
na pia kupitia damu hiyo iliyomwagika pale msalabani sisi tunaweza kusamehewa.
He is the only man
Yeye ndio pekee
who died on the cross
ambaye alikufa msalabani,
after leaving a very high office.
ambapo baada ya kuishi
After leaving
ni yeye pekee ambaye alinyenyekea baada ya kuacha mamlaka makuu sana kule mbinguni.
in heaven.
And if you read in Philippi chapter 2, verse 8,
Kama ukisoma pale katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 8,
Philippi chapter 2, verse 8,
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8,
the Bible says, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross.
Biblia inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and of those under the earth.
ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Hallelujah.
Haleluya!
He was high in heaven,
Alikuwa ni mkuu sana kule mbinguni,
but yet he went so low
lakini baadaye Mungu akamfanya akawa mdogo sana,
that he had to die for us.
akamfanya afe kwa ajili yetu.
And after going that low
Na pamoja na kwamba baada ya kwenda hapo kuwa katika kiwango cha chini
and humbling himself,
na kunyenyekeza yeye mwenyewe,
God elevated him and raised him, that in his name
Mungu akamwinua na akampandisha, na kwa kutumia kwa jina lake
every knee shall bow
kwamba kila goti lazima lipigwe
and every tongue confess
na kila ulimi na ukiri
that Jesus Christ is Lord.
kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! So, if you don't want to confess that Jesus Christ is Lord right now,
Kama hutaki kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa sasa hivi, ngoja nikwambie sasa, na wakati unakuja
let me tell you, the time is coming. You'll be forced to confess that he is Lord.
utalazimishwa kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Better you start confessing right now,
Bora uanze kukiri kuanzia sasa
rather than wait until when you are compelled to do so.
kuliko kusubiri mpaka wakati huo utakapokuwa unalazimishwa kukiri hivi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Here in this verse we are seeing another principle.
Katika mstari huu pia tunaona kanuni nyingine,
A principle of first being brought lower or being humble or humbling oneself.
kwamba tunaona kanuni ya kwamba jinsi vile ambavyo mtu anaanzia kutoka chini kabisa na kunyenyekeza yeye mwenyewe.
If you humble yourself
Kama ukijinyenyekeza wewe mwenyewe
and not lift up yourself,
na bila kujiinua wewe mwenyewe, unajinyenyekeza tu wewe mwenyewe,
but you humble yourself, God is saying he will lift you up.
Mungu anasema yeye ndiye atakayekuinua juu.
After Jesus leaving his office in heaven,
Wakati Yesu Kristo ameacha mamlaka yake kule mbinguni
and he came here and became so low,
na kuja hapa duniani akawa mtu mzuri sana,
then God elevated him above anybody else.
baada ya hapo Mungu akamuinua kuliko mtu yeyote duniani hapa.
Hello!
Halo,
The way to climb
jinsi ya kuweza kuinuliwa
spiritually is to go low,
kwa kiroho ni lazima uende chini, kunyenyekeza wewe mwenyewe.
to humble yourself, free from pride.
Wewe mwenyewe kinyume, ukijinyenyekeza kinyume na kumuinua.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! And the way to go, if you want to go low,
Na njia ambayo kama unataka kwenda chini,
then elevate yourself.
jiinue wewe mwenyewe, ujifanye kwamba unajua kila kitu, ujifanye kwamba wewe ni mtu mkuu sana.
Pretend that you know everything. Pretend that you are a very great man. God will fight against you.
Mungu atakwenda kinyume na wewe,
And God will lower you.
Mungu atakushusha chini,
And therefore, you'll be humble.
na baada ya hapo utakuwa mwenyewe unajinyenyekeshwa kwa lazima.
So you better humble yourself before God
Kwa hiyo ni vizuri unyenyekeze wewe mwenyewe mbele za Mungu ili kwamba Mungu aweze kukuinua.
so that he can raise you. Hallelujah!
Haleluya.
So that he can raise you.
Mungu Aweze kukuinua katika wakati wake, katika wakati wake, katika wakati wake.
in due time. In due time. In due time. Let me remind you as I conclude.
Ngoja sasa nikukumbushe tena wakati unakwenda kuleta hitimisho.
The love of God and the justice of God,
Upendo wa Mungu na haki ya Mungu
they met there on the cross of Jesus Christ.
ulifanyika pale msalabani wa Yesu Kristo. Zilikutana pale msalabani kwa Yesu Kristo.
Hallelujah!
Haleluya!
And that very love of God is telling us that Jesus is coming back.
Na huo upendo mkuu wa Mungu unatuambia pia kwamba Yesu Kristo anarudi tena.
It's telling us that the mighty King is again coming.
Na unatuambia kwamba yule mfalme mkuu anakuja sasa.
This time is not coming as a baby.
Sasa wakati huu haji tena kama mtoto mchanga,
This time, the time is coming as a hero.
kwamba yeye sasa hivi anakuja kama shujaa.
This time is the coming as God Almighty.
Kama sasa hivi anakuja kama Mungu mkuu.
Are you ready?
Uko tayari?
I remind you, get ready.
Nakukumbusha kwamba uwe tayari.
He is coming.
Yesu anarudi, anarudi.
He is coming. He is coming.
Yesu anarudi.
Don't be cheated with anything.
Usidanganywe na kitu chochote.
Purify yourself and follow him.
Jitakase wewe mwenyewe na kumfuata.
The Holy Spirit will console.
Na Yesu na Roho Mtakatifu atakuwezesha.
The Holy Spirit will guide you.
Yesu, Roho Mtakatifu atakuongoza.
Be ready to be guided to the Spirit.
Uwe tayari kuongozwa na Roho wa Mungu.
We are living in the days of the end.
Tunaishi katika siku za mwisho sana.
Hallelujah. Will you stand up, please?
Haleluya. Mnaweza kusimama tafadhali.
As I pray with you,
Wakati naenda kuomba na wewe,
you also pray with me
na wewe uomba ukiambatana pamoja na Mungu,
that Jesus will keep you sensitive through his Spirit,
kwamba Yesu Kristo atakuweka kuwa mwangalifu sana katika roho,
will keep you sensitive to see or to know the times
atakufanya wewe uweze kuwa makini kufahamu nyakati,
that we are living in the end time.
kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray that God, the Holy Spirit, will guide you
Hebu omba na Roho Mtakatifu atakuongoza wewe
in these days of the end.
katika siku hizi za mwisho.
Strive to live a holy life.
Fanya jitahidi kuishi maisha matakatifu.
Strive to live a life pleasing to God.
Pigania kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Strive to live a Christian life.
Jitahidi kuishi maisha ya Kikristo.
Reflect the image of our Lord Jesus.
Hebu mfananie huyu Yesu Kristo.
Call to God to enable you to do that.
Hebu mwite Mungu akuwezeshe kufanya hivyo.
That's why I have asked you to stand,
Na ndio maana nimekuambia sasa usimame.
so that you can call God,
Unaweza sasa kumwita Mungu
so that God can assist you.
ili Mungu aweze kukusimamia.
God can assist you.
Ili Mungu aweze kukusimamia.
Call him so he can give you the grace to be able to live according to his will.
Umwite yeye ili akupe, ili aweze kukupa neema ya kuishi sawasawa na mapenzi yake.
Let us pray.
Sasa tuombe.
Baba, tunakuabudu. Baba, tunakutukuza. Father, we need your help. Give us the ability
Baba, utupe uwezo ili tuweze
to be able to stand in accordance to your will.
kusimama sawasawa na mapenzi yako.
Give your congregation the ability
Upe uwezo kanisa lako hili Baba, ili waweze kufuata nyayo za Yesu Kristo.
to be able to follow the Lord Jesus. Give your people the ability to be able to preach the gospel.
Wape watu wako uwezo wa kuhubiri neno lako.
Give your people the ability to be able to sense the time.
Wape watu wako uwezo wa kuzitambua nyakati.
Holy Spirit, guide us.
Roho Mtakatifu, utuongoze,
Guide each and every Christian.
umuongoze kila Kristo,
Guide each and every person who calls upon the name of Jesus.
muongoze kila yule ambaye analitia jina la Yesu Kristo.
Let mighty miracles happen as they pronounce your name.
Baba, fanya miujiza na ishara kubwa zionekane wanapotumia jina lako.
Let your name be magnified.
Lifanye jina lako liweze kutambulika,
Let your name be known more and more.
fanya jina lako liweze kufahamika zaidi na zaidi.
Let by your name people shall be healed.
Kwa kutumia jina lako watu wapokee uponyaji.
Let by through your name
Kwa Kwa kupitia jina lako
people should be sanctified.
watu waweze kutakaswa.
Let through your name
Kupitia jina lako
evil spirits be cast out.
roho chafu ziweze kutoweka.
Thank you, Lord, because you are going to do that.
Asante Bwana kwamba kwa sababu Mungu unakwenda kufanya hivi.
Thank you, God, because you are going to use your church.
Asante Yesu kwa sababu unakwenda kulitumia kanisa lako.
By your Spirit you will lead us.
Kwa kutumia Roho wako utatuongoza sisi.
By your Spirit you are going to help us.
Kwa kutumia Roho wako utakwenda kutusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus, we receive.
Asante Yesu kwa kuwa tunakwenda kupokea.
Thank you, Jesus, we receive the sight.
Asante Yesu Kristo kwa kuwa tunakwenda kupokea kutambua sasa kwa kutumia macho ya kiroho.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
We are going to receive the ability
tunakwenda kupokea uwezo
to be able to see and to do
kuweza kuona na kufanya
as we are living in the days of the end.
kwa jinsi vile ambavyo tunaishi katika siku za mwisho, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. Now, if there is any person who is sick,